Nami pia nijitoe muhanga, nami niende nikateketee. Kujitoa kwake muhanga yeye inaweza ikawa ni nafuu kwetu sote, tukapata kujigomboa na haya matatizo tulionao juu ya mtihani ya haya mauzauza yanayotokea ndani ya hii nyumba.
Kwa hiyo umelizika tu yeye aondoke?
Huenda Mwenyezi Mungu akamsaidia akarudi akiwa salama, sote tukapata kuondoka tukiwa safi tu.
Si umwache aende. Unataka waende wote wakafe?
Vipi? Mwafu mimi sipendi kuishi.
Sasa kipata matatizo kwa shemeji.
Bora aende yeye peke yake.
Hivi unajua ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando la 10,000? Na pia ukiwa na shilingi 15,000 tu unaweza kupata bando la shilingi 15,000. Haya ndiyo mambo ya Chris Bando. Inachotakiwa na laini yako ya Halotel. Kifurushi chake kinadumu ndani ya miezi 8. Utaratibu wake sasa ni rahisi. Inachotakiwa kufanya ni kulipia tu, na Chris Bando naye atakuunganisha bando. Hembu tizama zilizopo hapo mbele ni namba 4, ila mimi nitakutajia namba 2 tu. Ya kwanza ni 06 15 75 43 03 au 0717 04 80 48. Hakikisha jina linatokea Christopher Hoga. Chris Bando, bei ni kitonga zaidi.
Hali gani mjui? Amjui anapata tabu gani? Eh? Eti Kwa shemeji, haujui rafiki yako anapata shida gani huko aliko? Nyie kama mnaenda nyie nendeni, mimi siendi.
Salome, una haki ya kuweza kuzungumza lolote. Tena kwa sahihi tu. Hakuna kila mtu anayopenda haya mambo yatokee. Ni jinsi gani umeumia katika moyo wako kuweza kumpoteza mpendo wako mpaka sasa, lakini tayari jambo limeshatokea. Lakini mpendo wako aliweza kujitoa ili kupambania maisha yetu. Ndio maana Tipo alijitolea kuweza kutoka kwenda kujaribu kuchukua yale mabegi. Hakuna anayetambua kwamba yuko aliko ni mzima ama nini kimefika.
Shemeji, unaongea tu. Wewe hujui mzoga hapa sababu gani? Si tumekaa tu ndani, japo tunaona maozo lakini tumekaa ndani. Mbona tuko nje huko?
Kwa sababu hapa tulipo wote tunahitaji msaada. Mimi nahitaji kusaidiwa, wewe unahitaji kusaidiwa. Salome, mimi natambua fikra ya chozi lako lina thamani kubwa sana. Haya mambo yameshatokea haya, unafikiri tunaingilia wapi, tutokea wapi? Unafikiri mimi nafurahi kuona wewe ukiwa katika hali hiyo? Ukitoka nje huku ni matatizo matupu. Sasa sijui.
Mimi ndo ninaambia mimi siondoki. Nyinyi kama mnaenda nendeni, mimi siondoki.
Sasa unaponilaumu mimi Salome, kwa kweli nashindwa kuelewa. Salome unanionea tu. Lengo la Tibu ilikuwa ni kwenda kupambania maisha yetu. Eh? Japo nilimsihi, lakini ndio hivyo, hatima yake ndio hii imetokea, mpaka sasa hajarudi. Hatuna ujanja me. Eh? Hatuna ujanja. Mwisho wa safari ndio yanaweza patikana alama kama hizo. Lakini hata wewe pia ulifurahia hii safari. Sasa nashangaa leo unanigeuka unasema kwamba Salome bwana, wewe hukusema hivyo bwana. Hukusema hivyo kabisa. Unafikiri chumba hii tunakali chumba linatisha humu, kila unasikia masauti tu, kila leo si masauti tu. Kita kutoka nje ndio hivyo mtihani tu. Hivi vitu vingine hivi bwana. Watu wengine tu wanaishi tu, Mwenyezi Mungu anaacha watu kama wanaishi tu. Sasa unatesa binadamu wenzio kukosea nini? Kakosea nini? Sasa tunatesana. Huku ni kutesana. Sasa kutoka kwenye tundu kama tupo kwenye tundu la ndege hapo. Wewe kimvuli tu, masauti ya ajabu, sauti lako linajirudia hilo hilo. Hilo sio la kuweza kulaumiana. Cha muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu, huenda akamrudisha akiwa mzima. Kwa sababu kati yetu hapa hakuna anayetambua nini hatima yake huyu bwana aliyoenda huko nje. Japokuwa mimi nilimkataza kwenda huko, lakini tayari alikuwa amejitoa.
Mimi tu nataka kusema mtendo, nataka kutenda. Ndio maana unasikia
Hello, habari Tanzania. Je, wewe ni mfanyabiashara na pia ungependa kutangaza kupitia nasi? Basi hujachelewa. Tunafanya kazi mbalimbali, matangazo, sherehe, harusi, kitchen party, send off, mahafali na zinginezo kibao. Tucheki kupitia namba zetu za simu ni 0785 58 33 85 au 0654 14 85 07. Tucheki kupitia WhatsApp namba 0654 85 07. JRS Photo Video Production, tuko kwa ajili yako. Unasubiri nini? Pick it up.